Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia, ni chuo mama hapa nyumbani Mlimani.
Kwa majina naitwa Dr. Catherine Alois Masao, ninatokea katika taasisi ya kutathmini rasilimali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mhadhiri na mtafiti katika mambo ya bioanuwai, ikolojia na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Maregesi Mariseli, ni mwanafunzi na mtafiti kutoka katika Shule Kuu ya Sayansi ya Aqua na Teknolojia ya Uvuvi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mimi kwa jina naitwa Joel Norbert, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mbele yenu ni mradi unaohusu uzalishaji wa samaki wa jinsia moja kwa kutumia mbegu za mlonge pamoja na mbegu za mapapai. Lengo la mradi huu ni kuzalisha samaki wa jinsia moja ambao watasaidia uzalishaji na ukuzaji wa samaki wa jinsia moja katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo la mradi huu ni kuepuka matumizi ya artificial hormones zinazoagizwa kutoka nje na zinaonekana kuwa na gharama kubwa. Mradi huu utasaidia uzalishaji wa samaki wa jinsia moja ambao utasaidia sekta ya ufugaji wa samaki katika nchi yetu kuendelea kukua zaidi na zaidi, kwa sababu samaki wa jinsia moja wanakuwa haraka kulinganisha na samaki wa jinsia mbili tofauti ndani ya bwawa moja.
Moja ya miradi ambayo tunategemea kuonyesha ni mradi wa vijana na mabadiliko ya tabia nchi au Y Engage, ambapo mradi huu ni moja ya miradi ambayo inalenga kufundisha na kuelimisha jamii kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini tumechagua kundi maalum ambalo ni moja ya makundi ambayo yameachwa katika taaluma nzima ya mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mradi wetu unahusika na jinsi gani tunaweza kufanya matumizi ya maji, resources za maji katika mto Ruaha yakawa endelevu. Katika mto tunajaribu kuangalia matumizi mbalimbali ya maji. Kama tunavyojua mto Ruaha una matumizi mengi, ukianzia na kilimo na kuna umeme na pia kuna issue za mazingira. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza modeli ambayo itaangalia pia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na pia mabadiliko ya matumizi ya ardhi, jinsi gani yana affect upatikanaji wa maji na ni kwa jinsi gani hizi resources za maji tunaweza kumanage kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Mambo ambayo tunategemea kuonyesha ni mengi, na tunatumia fursa hii kuwakaribisha kwenye maonyesho ya wiki ya utafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam
yatakayoanza tarehe 24 mpaka tarehe 26 Mei
na inayotegemea kufanyika katika viunga vya New Library ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Niwakaribishe sana kwenye wiki ya utafiti. Karibuni sana.